Newly licensed bar owners in Kirinyaga have decried continued harassment and destruction of their properties by chiefs and their assistants. Bar owners chairman Frederick Kinyua has cautioned chiefs and their assistants against using the crackdown on illicit liquor to harass genuine bar owners in Kirinyaga. Kinyua said they are not opposed to the government's war on deadly alcohol, but they should involve the county government of Kirinyaga, who issued liquor licenses to them instead of chiefs. The bar owner coordinator in the region, Nicholas Kiragu, said if the process will continue being conducted with chiefs alone, they will protest and involve the surrounding counties in Mount Kenya region. Kirinyaga bar owners also said the government list of distributors of alcohol is just the same as the one that was being used before they were closed down.
Tunajua kabisa yule mtu ako na right na ndio anapeana license kikatiba ni county government. Kindiki anapeana license, anaweza pea mtu ya bar. Chifu ana county government ndio ako na hiyo authority ya kupeana license. Sasa shida ni kuona sasa machifu nao wameingia, wanaharibu kila kitu, biashara za watu, na mtu ako na license ambaye amelipa almost 40,000.
Na pia na wakikuja huko kwa vilabu wanakuja peke yao, hawakuji na wale ambao walipeana license ambayo ndio liquor committee. Hawakuji na wao, wanakuja peke yao, na hao hawana mandate ya kupeana license. Mandate ya kupeana license ni ya County Government of Kirinyaga. Tunawaonya hivi saa hii wasikie, kama hawatakomesha hiyo, tutafanya maandamano hapa Kirinyaga ambayo itatambaa iende Murang'a, iende Nyeri, iende Kiambu, iende huko side ya Embu mpaka Meru, na wasione kama ni mchezo, tutaleta shida. Tunawaonya na hatutaki tena kuwaonya tena.
Right now, 45 counties.